Kupitia kipindi kimoja maarufu hapa Afrika ya Mashariki, Lukamba, nadhani sijui nitumie Kiswahili gani, sijui nitumie Kiswahili cha aliyekuwa photographer wa Diamond Platnumz au videographer wa Diamond Platnumz, sijui bado yuko pale Wasafi, I don't know, lakini right now ni kama sijui wamepunguzana, sifahamu vizuri hili kwa sababu hatuna uhakika, ila right now Lukamba tunamuona anafanya mishe zake na Diamond Platnumz yuko na photographer au videographer mwingine. Sijajua kama yule ni kwa muda tu au ndo hivyo tena wa kudumu. Mimi nilibahatika kumuona yule videographer mpya wa Diamond Platnumz kwenye matukio mbalimbali hapa katikati niliyohudhuria ya Diamond Platnumz sasa ya hapa nchini Tanzania. Nimebahatika kumuona yule videographer mwingine na nilikuwa simuoni tena Lukamba right now. Kwa hiyo huenda Lukamba sijui kuna masuala wamepishana ya kibiashara, sijui ya kifamilia, sijui ya kirafiki, I don't know. Nadhani taarifa zaidi nitakujuza pale ambapo nitazipata kuhusiana na hatma ya Lukamba pale Wasafi. Sasa Lukamba kuna mahojiano amekuwa akiyafanya siku za hivi karibuni, kwa sababu ameingia rasmi kwenye muziki, ana ngoma zake kama mbili hivi ameziachia baada ya kuingia kwenye muziki. Na kuna interview moja alimuongelea KIFESI, alimzungumzia kwa uzuri kabisa KIFESI. KIFESI akaipost hiyo interview, alafu akamwambia mdogo wangu Lukamba, if we could spread love as quick as we spread hate and negativity, tungeishi kwenye dunia nzuri sana. Kwa hiyo ni kama amekipongeza hicho ambacho Lukamba amekizungumza. KIFESI, kwa wale ambao hamumfahamu vizuri, alikuwaga photographer wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz na ndiye mtu ambaye alidesign ile logo ya Wasafi ambayo inatumika up to now. Sasa kuna baadhi ya watu wakatafsiri huenda Lukamba na KIFESI wameungana kuanza kumshambulia Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, ila mimi sikuona ubaya, waliposti kwa uzuri tu, ila kuna baadhi ya watu wakaanza kucomment, si unajua tena kucomment, oh sijui Diamond hivi, Diamond vile, Diamond mbaya, Diamond ni ajeni gani, ndio maana mmetoka na vitu vingine kama hivyo. KITALE, kwa wale ambao wanamfahamu vizuri, KITALE ni mtu wa karibu sana na Majay, right? Lakini alikuja hapa na kusema kwamba alitukana kwamba we umeelewa au uje DM nikueleweshe. Sema yote kwa yote, ila D mnatakiwa kumshukuru hata kwa hicho kidogo na kumwombea kwa Mungu, mapungufu yake weka pembeni. Angalia ulipo na ulipotoka. Dua za dhati kabisa mnastahili kumwombea. Ya kibinadamu, kila binadamu ana mapungufu yake, hakuna aliyekamilika. Yeye sio Mungu, ila Mungu alipanga hivyo ili uwe hapo ulipo. KIFESI, kongole nyingi sana kwako bro. Liza, mwombe jamaa, mwamba ni binadamu. Licha ya kuwa na machache ya kiunyama, binadamu wachache sana wanaoweza kukubali kumsaidia mtu. Sisi huku wa pembeni ni tutawapigia kelele tu, mwisho wa siku mkija mtaani tunawakimbia huku, na ni ukweli kabisa. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini mwamba kafanya shughuli kubwa sana kusaidia watu wengi sana ambao right now wanakula kupitia yeye, hata kama still wameachana naye, lakini bado wanakula kupitia yeye. Huo ni ujumbe wa KITALE ambao umetokea kuungwa mkono na mashabiki wengi sana. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.